Worship happy men, worship happy boy, worship happy girl, worship happy every people, every people ambao wanaifuatilia channel hii. Oi, kuna taarifa ina trend hapa mjini leo hii na jana pia jioni kumeweza kutrend trend. Ni baada ya mwanamke mmoja nchini India kuomba talaka kwa mume wake kisa tu mume wake hapendi kuoga. Okay, taarifa nasema hivi. Mwanamke mmoja nchini India, Mumbai, jina yake anaitwa Jahna Sancha. Mwanamke huyo mmoja nchini India amewacha watu vinywa wazi baada ya kuomba talaka kwa mume wake ikiwa ni siku 90 tu baada ya harusi yao, akidai kuwa mume wake huyo hapendi kuoga. Amekiri kuwa mume wake muda mwingi si mtu anayependelea kuoga, na akisema kwamba tangu ameoana ni siku 90 zimepita, lakini amefanikiwa kuoga mara 6 tu. Mwanamke huyo amefikisha malalamiko hayo kwenye kituo cha ushauri nasaha cha familia Agra nchini humo na kueleza kuwa mume wake ambaye alimtaja kama Rajesh Shima anaoga mara 2 tu au mara 1 kwa mwezi. Pia akasema anaomba kituo hicho cha ushauri nasaha kumsihi mume wake na kukaa naye ili wajiridhishe kuhusiana na mambo yote anayosema. Kituo hicho kilifanya jitihada za kumuita mwanaume huyo na alikiri kuwa kweli ana tatizo hilo na malalamiko ya mke wake ni kweli. Akiri kuwa tangu aoane naye ameoga mara 6 tu pekee. Kufuatia mazungumzo ya muda mrefu na Rajesh, alikubali kuwa atabadilika kitabia licha ya kuwa mwanamke huyo alisema hayupo tayari kuendelea naye. Alikiri kuwa akisema, ni kweli nina tatizo hilo la kutopenda kuoga mara kwa mara, na tangu nimeoana naye nimeoga mara 6 tu na ni miezi 6 sasa imefika. Pamoja na huyo mumewe ametaka kuendelea kuishi naye, ambapo wanandoa hao wameagizwa kwenda katika kituo hicho cha ushauri nasaha kinachoitwa IPA kwa ajili ya mazungumzo na mazungumzo zaidi ya kuhusiana na mahusiano na kushauri namna ya kuendelea kuishi na kuvumiliana. Mwanaume huyo amekiri na akiambia chombo cha habari kimoja nchini India akisema, ni kweli ninajua ni ngumu mtu yoyote kunivumilia, lakini ni tabia ambayo nimekuwa nayo tangu nikiwa mdogo. Ni ngumu sana kuiacha tabia ikiwa imeshakukaa mwilini mwako tangu ukiwa mdogo kuja kuiacha mkubwani. Akifanya tuamini kwamba mbwa mzee hawezi kupokea mafunzo. Naomba kabla ya yote ufanye kitu kimoja, usubscribe hapo chini, pia uweke alama ya kengele.